Your face, to hear your voice, and oh, to touch you is a dream come true. So I'm standing here with my hand held out, knowing that your love will never fade. I stand amazed without a doubt. I wanna hear your voice in the morning when I rise. Think I know I'm just a normal man, only made of sand, except when you're by my side. Will you?
Kwa majina yangu ninaitwa Meshack Joshua Mbise. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, maana hii siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee kwangu, siku nzuri ambayo kwa kweli ina furaha kwangu, ni furaha sana, ni furaha tena. Nikitizama natamani ingekuwa inakuwa ni mostly inajirudia, lakini siwezi kuirudishia, ila nimeifurahia siku ya leo. Hii ni siku ambayo imenipendeza sana kumuona mtu ambaye nimezunguka naye wa pekee, ambaye ninaenda kumaliza naye ratiba zangu. Yaani imenipendeza sana jamani, yaani sijui niwaone wapi wale wewe, yaani nyie mama zangu huko mliomleta huyu, mimi sijui niwaone wapi. Basi tu nitawatizama kila siku mahali mlipo, nitawasifu, nitawapa hongera zenu, mmefanya jambo la maana sana mpaka mmeniweka kunisababisha mahali hapa siku ya leo. Nisiwasahau wazazi wangu walionizaa, wakanitunza, wakanilea mpaka kufikishia umri huu ambao imekuja kuwezekana tena kuzunguka katika mazingira kama haya na kuweza kukaa sehemu maalum na kufanya hiki kitu ambacho kimefanyika, kitu cha pekee ambacho huwa kwa mara moja kinatokea mara moja tu. Jamani, ni sina shukrani za kushukuru, maana siwezi kumaliza. Kuhusu kukutana mwanamke wangu huyu, hey, ni historia ndefu. Hivi kwanza mimi nimemaliza chuo kikuu mwaka 2015, chuo kikuu cha ushirika Moshi pale. Nikamaya baada ya pale mimi nikaanza kufanya kazi zangu za kujitolea Moshi mjini pale. Baada ya hapo nilisoma accountant, of course mimi ni accountant. Nikaanza kujitolea pale, kufanya kazi zangu za hapa na pale. Siku moja katika mizunguko yangu ya kwenda katika shughuli field, tunaziita ni field mbalimbali, tunaenda kutembelea wateja huko. Wakati kupita njiani nilipita sehemu moja inaitwa barabara ya Uswaa, iko Kilimanjaro. Pale karibu na msikiti ule. Msikiti niliulizia nikaambiwa unaitwa msikiti wa Mabanzini. I don't know, sio wa Mabanzini. Ule ni msikiti wa Uswaa. Ule msikiti pale nilipofika pale nikakutana na yule dada, nilipokutana naye nikakutana naye amesimama na jamaa mmoja pale. Lakini mimi nilipokuwa nimebebwa kwenye pikipiki aina ya boxer na rafiki yangu, nikamwambia hebu simama. Akasimama. Bwana, nikasema msivunji ukimya hata kama amesimama na jamaa, atakaye wini ndo huyo huyo. Jamaa akasimama pale anaongea naye, mimi napita. Nikamsalimia. Nikaongea ongea naye Nsachi alikuwa ananifahamu before, ila alikuwa anifahamu kwa undani wala ukaribu ulikuwa haupo sana. Tukaongea ongea pale, nikamsalimia, nikamaliza, nikashare contact zake za simu, nikaondoka zangu. Sasa katika field huko tukawa tunachatigi, tunaendelea kuchat, nikawa kwenye shughuli zangu tunachati. Siku moja nikashangaa katika chatting zangu za kuomba urafiki wa kudumu ukafanikiwa. Mpaka hivi inapofikia siku ya leo unaambiwa kwamba umegraduate ule urafiki uliouomba kwenye simu mwaka 2015 16. Alo, siku ya leo 2020 umedumu, na ndio umekuwa conclusion yangu. Nimetoka naye yule jamaa, sijui kilio chake kiko wapi, niliyomkuta wamesimama kipindi kile, sijui kwa kweli, sijui.
Said this morning I woke up and I look in the mirror and every part of my body was in place. Many people died and never saw this day. So another day I live, I appreciate. Don't ever wanna act too high and mighty, 'cause tomorrow I can fall down on my face. So
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Swai. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo, na siku ambayo haitajitokeza tena kwa mara nyingine. Na ni neema ya Mungu amenisaidia nikaweza kufika siku ya leo, sio kwa nguvu zangu wala akili zangu wala ufahamu wangu, ni Mungu peke yake ambaye alinikutanisha na mwenzangu. Hatimaye leo Mungu imempendeza sisi kuweza kufika siku ya leo na kuhitimisha ile ambalo tulikuwa tumekusudia katika maisha yetu. Na pia napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Wazazi wangu walionilea kwa kweli, yani sijui niseme nini. Sina, yani sijui niseme nini juu yao, kwa sababu wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu, wamekuwa wakinilea, wamenitunza, wamenifikisha hapa nilipofika siku ya leo, ambayo si jambo rahisi, lakini ni kwa msaada wa Mungu. Napenda sana kuwashukuru wazazi wangu, namshukuru sana baba yangu, mama yangu. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mchungaji wangu, mama yangu kipenzi, rafiki yangu, ni zaidi ya rafiki. Mimi sikukonsidi kama wifi, lakini huyo ni mama yangu ambaye amenilea kiroho na baba yangu ambaye amenilea, Rafael Njau pamoja na Neema Njau amenilea kiroho. Nimeweza kufika siku ya leo, nikaweza kutimiza ile ambayo nimekusudia kutimiza siku ya leo. Na pia historia fupi tu kwamba siku ambayo nimekutana na mwenzangu, nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho ilikuwa ni 2015, nilikuwa nimetoka tuition Moshi mjini, nikawa nilikuwa napanda na kaka mmoja, kuna sehemu tulikuwa tunapita tu, tukawa tumesimama tunapiga story. Mwenzangu huyo akawa ametoka, yuko na rafiki yake, ametoka kuna sehemu alikuwa ametoka kazini kwa dada yake, akafika sehemu hiyo inaitwa msikitini, msikiti wa Mabanzini. Akanikuta pale, tukaongea, tukashare, akaniomba contact namba zangu nikampa, tukashare, tukawa tunaongea tu tunawasiliana. Yani swali ambalo nakumbuka the first time swali ananiuliza mpaka leo lina click kwenye mind yangu, yani sitalisahau, kwamba aliniuliza kwamba do you have fiancé? Kwamba ni jambo ambalo kwake sikutarajia wala sikutegemea kabisa, ni kitu ambacho sikutegemea, maana yeye kwenye mambo yake alikuwa ni mtu kwanza, ni mtu ambaye alikuwa yuko busy sana na mambo yake, afu isitoshe maisha yake, kwa historia ya maisha yake nilikuwa naijua. Kwa hiyo aliponi face mara ya kwanza kuniambia lile jambo, niliamini, nilishtuka, yani sikuamini, yani kwamba nikawa nasema huyu mtu amekuja kwa ajili ya kunichora au amekuja kwa ajili ya mambo yake peke yake. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kweli imewezekana na leo tumeweza kufika siku ya leo. Na nakumbuka tumeanza mahusiano ilikuwa ni 2015 mwezi wa 6. Na kitu ambacho kwake sitasahau, nakumbuka ni kipindi nimefaulu kidato cha tano, nimefaulu form 4 naenda kidato cha 5 na cha 6. Siku naondoka, yani alilia sana. Ni jambo ambalo yani sitalisahau kwa kweli hiyo siku, Maana ilikuwa ni usiku tu, alafu ni ile tu tunaenda naongea na simu, wazazi hata wajui wako nyumbani tu, natoka chumbani naenda sehemu tu naongea naye, nambembeleza tu kwenye simu naongea. Kwa kweli tukaenda muda ule mpaka siku ya leo tumeweza kufikisha mahali hapa. Kwa kweli jambo la kumshukuru. Ninachopenda kumwahidi kwamba nitampenda, yani nimemkabidhi moyo wangu wote. Ninachotaka kwake mimi, ninachomwahidi kwamba nitampenda, yani nitazidi kumpenda zaidi zaidi na zaidi zaidi ninapompenda hapa, nitazidi kumpenda, nitakuwa mwaminifu kwake, nitamlinda, nitamjali, nitamtunza, maana ndio ubavu wangu.
Kwanza kabisa nachoweza kumwahidi mimi, ninamwahidi uaminifu, ninamwahidi upendo, yaani ninamwahidi kumvumilia zaidi alivyomvumilia wakati akiwa kwenye masomo hata kufika siku ya leo kuoana. Ninamwahidi kuwa naye karibu, kumuonesha ushirikiano, kuwa umuwazi kwake, kutokumfanyia vitu ambavyo vitamuumiza moyo wake. Na kwa sababu hata hivyo sikuwahi kuvifanya, nitakuwa mwendelevu wa kuvifanya, na ninaomba Mungu anisaidie juu ya hilo, nisimkosee wala nisimuumize hata wakati mmoja.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, beautiful day, it's a beautiful day. Yeah. Don't fuss and fight, let us unite. We got one life, so let's make it right. It's a beautiful day, yeah. It's a beautiful day. So It's for me to get wiser, got to work harder. In the end, it will get better. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
Please don't
Don't fuss and